Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Kingine ni kwamba bana, Young Africans wamempiga bao Simba katika uwanja. Nimeona Simba ameomba uwanja kuutumia, ameomba uwanja wa KMC katika mechi zake za nyumbani, na KMC ndio uwanja ambao Simba alikuwa akiutumia msimu jana, na baadaye Young Africans alikuwa anatumia Chamazi, akakimbia kule Azam akamfuata Simba pale katika uwanja wa KMC na wakawa wanacheza wote. Tuliona namna ambavyo ilikuwa. Mara ya kwanza Simba kabla Yanga hajafika, Simba alikuwa anacheza vizuri, anapata matokeo na alikuwa anashinda mechi zake vizuri sana, lakini baada ya Yanga kuingia Simba alikuwa anasuasua. Tuliona namna ambavyo alikuwa ana struggle mechi zake, lakini utaona Young Africans awamu hii wao wamechagua uwanja wa Benjamin Mkapa na wamekubaliwa, lakini Simba yeye ameamua kurudi KMC. Sasa kuna vitu hapo vya kuzungumza. Simba kwanza wamefeli sana. Najua unaweza ukawa unafurahia kucheza KMC, lakini tujaribu kuangalia. KMC ilikuwa ni option ya mwisho mara baada ya uwanja wa Mkapa kufungiwa. Simba walikuwa hawana sehemu pa kwenda, sio? Lakini Yanga tayari walikuwa wanatumia uwanja wa Chamazi. Kwa mara baada ya kusikia KMC uwanja umekamilika, Simba akaenda akaomba KMC na akaanza kuutumia, na ni uwanja uliokuwa ukimpa matokeo. Lakini kama watu wote tunajua mpira tulikuwa tunafuatilia, tuliona namna ambavyo Simba pia anapata changamoto hata kama alikuwa anashinda pale, lakini timu nyingi sana zimezoea kuutumia ule uwanja kwa sababu ule ni uwanja mdogo sana katika eneo la kukimbia, eneo la pitch. Kwa maana kwamba mapana na marefu uwanja ule ni mdogo sana, unawanyima wachezaji uhuru wa kukimbia kilomita nyingi sana uwanjani. Wachezaji kufungua sana bolt, mchezaji kama Kibu ana kasi sana, mchezaji kama Elie Mpanzu, kama kina Neo Maema wana kasi sana, kina Jean Charles Ahoua wanahitaji muda wa kukimbia, kina Jonathan Sowah wanahitaji uwanja ambao ni mpana, unaweza kukimbia na kuweza kumbiti pia mpinzani wako. Kwa hiyo unapokuwa unachagua uwanja wa KMC, it's obvious umejiwekea shingo hapa shingoni kujichinja mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hali ya hewa ya Mwenge, hali ya hewa hii inakuwa joto sana pale kutokana na makazi ya watu kwa karibu, miji kwa karibu, maduka yale na nini na vitu kama hivyo, msongamano wa watu. Kwa hiyo pale kunakuwa na joto kali mno. Simba wanapitiaga changamoto sana, ingawa hawezi kusema sababu walikuwa hawana option, hawana uwanja Simba, Yanga hawana uwanja, lakini mwisho wa siku walikuwa wanateseka sana kusema kweli, to be honest. Wanashinda, lakini ukiwauliza namna ambavyo wana struggle na uwanja wenyewe ni uwanja ule wa nyasi bandia, sio nyasi asilia, basi ni tabu kweli kweli. Lakini uwanja wa Mkapa kwa sasa ni uwanja wa nyasi asilia ambapo hauumizi wachezaji, wachezaji wanacheza pale, wana enjoy, wana relax. Lakini uwanja wa KMC ukiangalia ni nyasi bandia, unaenda wachezaji pale wanaumia, wananyuka, wanaumia tena na vitu kama hivyo. Lakini unapokuwa katika uwanja ule wa Mkapa ni nzuri, uwanja ambao umethibitishwa na CAF na FIFA pia, ndio maana unaona pia Simba amekuwa akifanya vizuri. Kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu imeanzishwa na Simba, na Simba ndio wamefanikiwa kubeba ule uwanja wa Mkapa kwa maana kupata matokeo katika mechi za kimataifa pamoja na mechi za ligi. Sasa unakubali vipi kucheza uwanja wa KMC na wakati uwanja wa Mkapa tayari kipindi hiki umeruhusiwa kutumika? Kuna mtu anakuja na hoja anakuambia uwanja wa Mkapa uende ukafungiwa, unaweza ukatumika kidogo ukafungiwa tena kwa sababu kuna michuano mikubwa, michuano mbalimbali, michuano ya CAF, michuano ya World Cup qualifiers, labda serikali inaweza ikasimamisha uwanja huo. Lakini niwaambie kitu kimoja kwamba uwanja ukisimamishwa tayari kuna option, kuna uwanja wa Chamazi, kuna uwanja wa KMC. Unaweza ukaenda pale ukaomba na ukarudi ukaenda kuutumia. Hiyo sio hoja. Hiyo sio hoja eti ya kusema kwamba oh, sisi acha tubaki hapa hapa ili tusiondolewe. Lakini mind you, Simba imesajili wachezaji wengi sana wa kigeni kwa sasa ambao wanatakiwa kuadopt ule uwanja wa KMC kwa ajili ya mechi pia za kimataifa. No, wanapaswa kuadopt uwanja pia wa Mkapa kwa ajili ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo unapotoka KMC, unapozoea uwanja wa KMC, kuna baadhi ya wachezaji hawajawahi kugusa kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Wanatakiwa uzoe ule uwanja ili wanapokuja kucheza mechi za kimataifa kwa Simba sio changamoto. Hata kama hawajafanya mazoezi ya mwisho pale, watafanya mazoezi KMC au watafanya mazoezi Bunju, lakini wakienda uwanja wa Mkapa wanakuwa tayari wamekwisha uzoea ule uwanja na wala huwapi changamoto. Lakini pia ule uwanja ni uwanja mkubwa, mapana yake, marefu yake. Lakini pia atmosphere ni kwamba Simba kama angechukua uwanja wa Mkapa alikuwa na uwezo wa kucheza mechi zake usiku, sababu taa zimefungwa, taa ziko vizuri kabisa. Lakini pia atmosphere, hali ya hewa ni nzuri, inawapa uhuru wa kucheza mpira mkubwa kwa sababu ni usiku.
Hali ya ubaridi baridi, lakini hata kama sio hali ya ubaridi, lakini uwanja wa Mkapa hali ya hewa ni tofauti na KMC. Kwa nini? Kwa sababu pia uko karibu na bahari, lakini ukiangalia pia kuna magorofa mengi, kwa hiyo kuna kaupepo fulani hivi kawaka na punga punga hivi. Unakuwa KMC joto kali na kupiga, uwanja mdogo, timu nyingi zimezoea kwa sababu ile ni uwanja wa manispaa, wanaruhusu kila timu kuweza kucheza pale mechi za mazoezi na vitu kama hivyo, au timu ikiomba kucheza mechi zake, kwa sababu wao wanachotafuta sasa hivi ni pesa. Kwa hiyo ndio maana unaona Simba akicheza na Mashujaa hakuna utofauti, Simba atasumbuliwa. Simba akicheza na Coastal hakuna utofauti, akicheza na Kagera Sugar hakuna utofauti, atasumbuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ni uwanja ambao uko sokoni, mtu yoyote, timu yoyote inayotaka kwenda kucheza mazoezi wanaruhusiwa. Kwa hiyo kwa uwanja wa Mkapa ni ngumu kwenda kuweza kulipia au kwenda kutumia ule uwanja kwa sababu gharama yake iko juu sana. Vilabu vingi haviwezi kuhandle hizo, lakini Simba, Yanga wanaweza kuhandle. So unapokubali kubaki KMC ukamruhusu Yanga kwenda kule, it means hapo umeshapigwa KO, kwa sababu Young Africans anaenda kule, wachezaji wake wapya wanaenda kuadopt haraka ule uwanja, wanashinda mechi zao. Imagine Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumfunga inakuwa ni issue nyingine. Kwa nini? Kwa sababu tayari shazoea, hasa kwa upande wa ligi kuu wanaujua ule uwanja vizuri sana, na uwanja umeboreshwa kwa sasa, pichi nzuri sana. Kwa hiyo unampa Yanga nafasi msimu huu, amenufaika, ameweza kunufaika na huo uwanja, lakini uwanja wa KMC to me is sio suitable. It's not suitable. Sio uwanja mzuri sana wa kuchezea. Pia hata sio uwanja mzuri sana kwa mashabiki kuketi pale. Mashabiki wanapigwa sana na jua, au mvua ikiwa inanyesha basi mashabiki wanaloa sana. Lakini ukienda kwa Mkapa kuna watu wanajikinga, wanajificha. Kwa hiyo unaona hiyo, nimeona mashabiki wengi wa Simba wanalalamika, comment zimekuwa nyingi sana. Kwa nini Simba wameenda kuomba uwanja wa KMC? Kwa nini hawajapambana kuhakikisha wanapata uwanja wa Mkapa? So maswali yamekuwa mengi sana, kila mtu anauliza kwake, kila mtu anaongea hili, kila mtu anaongea lile, na bila shaka hii inawaumiza sana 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 na inawatesa kwelikweli, kwa sababu wao Simba hawakujua hilo, lakini mwisho wa siku wataanza kupata hiyo shida, kwa sababu nafahamu wanacheza KMC pale na timu nyingi ambazo zinakutana nao pale, uwanja mdogo. Nakumbuka mechi kadhaa ambayo Simba alikuwa na struggle, mechi dhidi ya Mashujaa. Wachezaji wa Mashujaa wakikimbia kidogo wameshafika, walimfunga bao, walifunga Jafari Kibaya. Coastal Union hao pia walikuwa wanatumia ule uwanja, kuna wakati waliomba kutumia ule uwanja, unakumbuka. Na KMC katika ule uwanja Coastal Union alimwadhiri Simba kwa sababu alitoka naye sare ya 2-2. Simba tayari alikuwa anaongoza goli 2, baadaye alifunga bao Hernes Malonga, lakini pia akaja akafunga Hassan Abdalla, si unakumbuka vizuri. Kwa hiyo ni uwanja ambao hauna formula kwamba bwana, ukiwa Simba hapo unaweza ukawa dominant, unaweza ukasumbua, unaweza ukapata heshima yako. Na niwakumbushe Simba, ule uwanja wa Mkapa ulijengwa kwa sababu yao. Simba alienda kucheza ugenini mwaka 2003 kule nchini Misri, wakamtoa bingwa mtetezi kipindi kile. Baada ya kumfunga Simba kati wanarejea sasa, mashabiki walikuwa wengi katika uwanja wa Mwalimu Nyerere pale uwanja wa ndege, na alikuwepo ametoka safarini kipindi hicho hayati rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Akauliza, nimekuja kupokelewa mimi? Akaambiwa no, ni Simba hawa wamefanya balaa zito kule nchini Misri. Ndipo ambapo akaja na wazo la kujenga uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana Rais Mkapa akasema nijenge uwanja sasa, kwa sababu namuona watu wanapenda sana mpira. Kwa hiyo uwanja ulijengwa kwa sababu Simba alionyesha ubora mkubwa. Sasa leo huu ndio uwanja ambao Simba anapaswa kuwa na first priority kuliko timu yoyote ile, kwa sababu ni uwanja ambao ulijengwa historically, ulijengwa kwa sababu ya wao wenyewe Simba. Sasa leo wanasema ngoja mimi nicheze KMC kwa sababu baadaye najua ule uwanja utafungiwa, utakuwa na majukumu mengine. Sawa, ukifungiwa utaona Yanga mnakuja bayana nao hapo KMC. Sababu KMC, uwanja wa KMC hauna guarantee yoyote kwamba wewe tuna pesa yako milioni 6 yako mechi moja unacheza. Kwa hiyo wewe unaona Yanga ashindwi, anachomoka kule anakuja anaungana na wewe, lakini wakati wa be favored na ule uwanja tayari wachezaji wake wapya kina Celestine Kiwa, kina Mama Dudumbia, kina Mohamed Doumbia wale, kina nani Lasine Kauma wameshazoea ule uwanja, kina Ani Boa Boyla washazoea ule uwanja. Mechi za kimataifa kwao sio changamoto, lakini Simba wanacheza mechi nyingi KMC, alafu baadaye wanaenda kuzoea ule uwanja wa Mkapa taratibu taratibu, kitu ambacho sio sawa. So kwangu mimi hapo Simba amepoyanga. Kuna muda unapaswa kushirikisha watu, wanapaswa kabla hajafanya maamuzi wafikirie mara mbili kwamba okay, faida zake ni zipi kucheza uwanja wa KMC na hasara zake ni zipi kucheza uwanja wa KMC, na endapo tukicheza KMC yapi atakuwa matunda, yapi atakuwa ngogwe. Hayo ndio vitu ambavyo wanapaswa kufanikiwa kuuliza au kujaribu ku brainstorm, kuhakikisha wanafuatilia kwa ukaribu na wanaona athari zake namna ambavyo zitakuwa. Nimeona mashabiki wana mind sana, Lakini mimi pia niko upande wa mashabiki kwa sababu najua uwanja wa mpira miguu unapaswa kuwa uwanja comfortable. Comfortable uwanja ambao unaweza kukimbia, wachezaji wakajiachia, wachezaji wakawa na mapana kukimbia na marefu kukimbia, kupiga pasi, wachezaji wenye kasi, wachezaji ambao wanaweza kumwaga jasho uwanjani, wachezaji ambao wana enjoy, wana feel ile pitch. So uwanja wa KMC, uwanja wa nyasi halisia, uwanja wa Mkapa, uwanja wa nyasi, au no, uwanja wa nyasi bandia KMC, uwanja wa halisia, uwanja wa Mkapa. Watu wanapenda uwanja kama ule, nyasi zenyewe, yani unachezea mpira una enjoy uwanja wa Mkapa. So kwangu mimi ni hayo, nafikiri ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa najaribu kushare na wewe.
Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa anashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.